Vizuri, nimeumia sema kweli, refa kanionea. Umeona penati sio penati ile, sio halali.
Kwa nini? Ile ya Diki
Sio penati ile. Refa kampa penati, sijajua wamefanya nini mpaka amepata ile penati.
kwamba kila siku wewe unaonewa wewe tu Kibwana,
Hapana, hapana, mechi hii ya leo nimeonewa sema kweli. Kila mtu kaona, nadhani Watanzania wameona.
kwamba Diki hajakuzidi popote.
Hajanizidi popote. Nimemzidi.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Diki kajiandaa kupata matokeo na wachezaji wazuri na mimi nina wachezaji wazuri, lakini Mungu asaidia kwenye penati. Penati hazina mwenyewe, mtu yoyote anaweza kashinda.
Wakati una select kikosi chako ulizingatia hasa wapiga penati?
Nilizingatia wapiga penati wapo, lakini unajua hii mechi ya hisani, kwa hiyo wachezaji wengi wanatoka na wengine wanaingia. Kwa hiyo kikosi changu cha kwanza nilichokianzisha wengi wametoka na wengine wameingia.
Fei amesema kwamba Haji Sunday Manara awe kocha wa kudumu na amempitisha. Wewe kama captain unazungumziaje hili na uwepo wa Haji Manara safari hii?
Nitaenda kulifikiria hilo kwa sababu wachezaji wamesema, wameamua, basi mi nani nipinge?
Bosi, umebadilisha kocha Haji Manara lakini ameanza na kipigo.
Hapana, kipigo kigumu sana. Penati hazina mwenyewe.
Unaweza kumtetea kocha?
Kocha mzuri, kapanga vizuri kikosi chake, tumeweza kumaintain mpira, lakini penati hazina mwenyewe.
Diki anatamba sana, anasema kwamba wewe yani anajipigia tu, safari hizi imeshindikana sita, lakini amekufunga kwenye mikwaju ya penalti,
Anajua anachofanya kwa marefa. Ndio maana natamba.
kwamba wewe mkono mdogo huwezi ku
Mimi mkono wangu mdogo, mimi nategemea tu mpira uwanjani, sina mambo mambo, sina janja janja. Kwa hiyo analeta janja janja, mimi nimekubali matokeo.
Support ya Edo Kumwembe na Haji Manara unaizungumzaje msimu huu?
Msimu huu mzuri, ngoja nimalize kwanza, ngoja nimalize kwanza, ngoja nimalize na wewe.
Kuna vurugu unajua kule, mtu ndaki kuna vurugu kule.